Hata huku chini kwenye economy itakuwa ni AC.
Kote ni AC.
Hamna mambo ya kufungua kioo.
Hamna.
Hiyo umesikia? Hamna kufungua kioo ndani.
Kwa hiyo material ya chuma nayo yote ni kule.
Material ya chuma yote yametoka Korea.
Chuma plate yote iliyokuja imetoka Korea. Hiyo ndio sasa tuna haja kama alivyosema mwenyekiti Kigoma, tuna haja ya kuangalia possibility ya kutumia chuma chetu cha Mganga na Mchuchuma, kwa sababu hii shipbuilding kwetu inaweza ikawa big industry hivi ambayo tunaendelea kujenga capacity. Sasa hii tani 3500 yote imetoka Korea.
Ni thamani ya shilingi ngapi?
Naam?
Thamani yake.
Kwa sababu hii meli ni thamani yake ni chuma hii 60% ya meli hii ni chuma.
Ano hiyo chuma.
Chuma kabisa. 60% of the cost. Kwa sababu ya item kubwa yenye gharama ni engine ambazo ni engine dola milioni 2 tu moja. Kwa hiyo kilichobaki chote ni chuma. Navigation set sio, navigation set is about a million. Kwa hiyo kingine chote kilichobaki ni piping, chuma ambazo zote ni chuma hizi.
Chuma cha aina mbili, chuma cha aina mbili ni chuma cha aina mbili. Meli nyingi tunajenga kwa mild steel, ndo common, ndo material ambayo iko cheap, ambayo iko inakuwa friendly kidogo na maji, lakini lazima uitreat. Lakini sio kama alivyosema engineer hapa kwamba hizi sio chuma, ingine ni pipe, ingine ni aluminium. Kwa kadri unavyokwenda juu, chuma kinazidi kuwa chepesi kupunguza weight ya meli. Kwa hiyo ni combination ya material. Chuma ambayo ni mild steel, mostly ni mild steel ambayo imepewa mwili mzima.
Ambayo ni hicho chuma ambacho kinatakiwa processing tofauti tofauti.
Kinatoa kutoka. Kule walifanya pre-cutting tu kama alivyosema na
Hello, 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 hello. Mic test, mic test.
Yaani huyu kwenye vita usiende naye. Mimi namjua ni mtu wangu.
Hello, hello, hello.
Yaani ikifika kwenye vita, huyu tukiagana na geuka. Najua hapa hamna. Hata kuniunga mkono hapo. Jamani, twendeni tukaangalie gari.
Makamu Mwenyekiti, Mkuu wa Wilaya ya Nyamagana, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya huduma za meli, waheshimiwa wabunge wote, naomba niseme itifaki ikiwa imezingatiwa. Jina langu mimi ni Eric Benedict Hamisi, ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya huduma za meli Tanzania MSL. Karibuni sana sana kwenye site yetu ya ujenzi wa meli ya MV Mwanza Pakazi 2 pamoja na ukarabati mkubwa unaoendelea wa meli ya MV Umoja ambazo mtapata fursa ya kuziangalia. Naomba niwatambulishe watu muhimu sana ambao watahusika kwa kiasi kikubwa katika hii ziara. Injinia Bwanafu, kwamba huyu ni Injinia Bwanafu, yeye ni kama mkurugenzi wetu wa ufundi, lakini kwenye site hii ni project manager wa meli ya MV Umoja, lakini yeye ndio overall in charge wa technical directorate kwenye kampuni yetu. Alafu Injinia Tuvara, yeye ni project manager msaidizi wa hii meli ya MV Mwanza Pakazi 2. Kwa hiyo yeye atatoa maelezo ya kutosha atakapoingia ndani na ufundi kwa ujumla. Lakini nilikuwa naomba Mr. Baya, Mr. Baya, Mr. Kwak, please. Mr. Kwak yeye ni constructor au ndio Gas Ethic na Kangman Corporation ambao wanashirikiana pia na Suma JKT kwenye ujenzi wa meli ya MV Mwanza. Na Mr. Baya yeye ni consultant. Huyu anaitwa Mr. Kwak, yeye ni mkurugenzi wa kampuni ya Gas Ethic ambayo ndio inajenga hii meli ikishirikiana na Kangman Corporation na Suma JKT, lakini ndiye msimamizi mkuu wa ujenzi hapa kwa hii meli. Kwa hiyo yeye ndio kama country manager wa kampuni yao. Mr. Baya yeye ni mkurugenzi wa OSK, lakini pia ni consultant wa hii meli ya MV Mwanza kwa kampuni hiyo ya OSK Group, wanatoka Denmark. Kwa hiyo ni Denmark versus Korea. Hapo tumejaribu kubalance ili washindane vizuri knowledge. Lakini pia Niati, muhimu sana, wewe ndio landlord hapa. Huyu anaitwa Ferdinand Niati, yeye ni project port manager. Walikuwa wanaita port master zamani, port manager wa TPA Mwanza. Kwa hiyo yeye ndio mwenyeji wetu hapa. Ndio maana hii eneo ni la bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba niwatambulishe hao kwa ajili ya continuity baada ya mimi kuongea. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii meli kama unavyoiona tumezungumza sana sana. Ndiyo serikali inawekeza bilioni 109. Na mradi huu tutaongea tena kwenye ukumbi vizuri, lakini sasa unakaribia kuisha. Kabla ya hapa, hii meli ilikuwa kwenye ile chelezo. Kama ukiona pale, wale ambao hawajafika Mwanza na kuona kuna chelezo pale ambapo serikali ilijenga kwa kutumia shilingi bilioni 36. State of the art haipo kwenye ukanda huu wote. Ndipo ilipojengewa hii meli, kwa ukubwa wake hatukuwa na facility ya kujengea hii meli. Kwa hiyo ilibidi ijengwe a permanent infrastructure. Sasa service pia itafanyika pia pale, na meli nyingine zitakazoendelea kujengwa zitajengwa pale. Na yamkini pia tunaweza kukodisha ile chelezo kwa wenzetu majirani, nchi za majirani ambao watapenda kujengea meli kwenye ziwa Victoria. Kwa hiyo imeshushwa tarehe 12 mwezi wa pili, ndio imekuja hapa sasa alongside kumalizikia shughuli zingine za ndani ambazo zitaelezwa kwa urefu sana na wataalamu. Kwa sasa hivi mradi kama tulivyosema unafikia asilimia 82 ya utekelezaji wake, na tumebakiza miezi 6 kukabidhiwa hii project, kukabidhiwa hii meli ikiwa imekamilika kabisa. Kwa hiyo hii hatua iliyofikia ni hatua nzuri sana kuelekea ukamilishaji wa hii meli. Mheshimiwa Mwenyekiti, Nilisema na nataka nirudie. Hili bwana lote mliona ambao sasa hivi inakaribia tani 3100 na kitu, kwa sababu itakapokamilika itakuwa na tani 3500. Ilikuja plate moja tu ya kuanzia ya mita 3 kwa 1. Kama hapo mpaka kwangu hapo iliposimama mwenyekiti, labda kwa hapo kwa mwenyekiti na hapa. Ndio kipande cha kwanza tulichoanza kuweka kama ufupi. Ndio mwisho wa leo tumepata hii meli kubwa. Na kazi yote hii imefanywa na wazalendo wa Tanzania. Kama unavyoona hapo, wasimamizi ni wachache sana wanaotoka Korea, lakini mradi mzima umefanywa na Watanzania. Kwa hiyo hapa tumepata knowledge base kubwa sana ya ujenzi wa meli, na kama tunavyosema siku zote, ndio meli kubwa kuliko zote ambazo zinaelea kwenye ukanda wa maziwa makuu, si ziwa Victoria tu, ukanda wote wa maziwa makuu. Lakini kwa takwimu tulizonazo hata East ya Central Africa hakuna meli kubwa kama hii. Hii ndio ya kwanza. Ina urefu wa mita 92.7 kutoka 92.6 kutoka mwisho kule mpaka mwanzo. Lakini kama unavyoona ina urefu wa mita 20 kutoka chini mpaka juu, upana wa mita 17. Na kama nilivyosema, itakapokamilika itakuwa na uzito wa tani 3500. Meli tulionao kubwa kuliko zote ni Umoja ambayo ina tani 1600 ambayo utaiona pale. Kwa hiyo habari zingine za ndani, details, facilities zilizopo ndani tutazipata kutoka kwa wataalamu. Lakini pia tutaenda kuangalia ukarabati unaoendelea mkubwa wa meli ya hivi Umoja. Kama mtakavyoona ile meli ndani ina reli ambazo zile reli inapokuja treni, bewa la treni linaingia moja kwa moja ndani ya meli, alafu linavuka. Original ilikuwa mabewa 19 yalikuwa yapo zote hizi. Sasa tunafanya ukarabati na modification, tutabeba bewa 21 na kupita nazo kwenda kule. Ilikuwa ina spidi ya noti 9, sasa imeongezeka kwa noti 14. Kwa hiyo baada ya kwenda masaa 10 na 30, nadhani kuna wakati kwenda masaa 30, sijui ni lakini average masaa 25, 26 kufika Port Ghana kutoka hapa. Sasa hivi tena masaa 14, 12 mpaka 14. Kwa tumeongeza almost 100% ya speed capacity. Lakini pia tumeweka meli, tumeweka engine mpya, utaziona. Tumeweka vyombo vya kuongozea, navigation set mpya, system generator, everything is as good as brand new. Tumeweka tena miaka 50 ya maisha ile meli ambayo ilishaanza kuwa scrap kwa shilingi bilioni bilioni 19 za Tanzania. Kwa hiyo tumeirudisha meli tena, tumeipa thamani. Kwa hizo project mbili hapa kwa kweli itabadilisha sana sana usafiri kwa njia ya maji katika ziwa Victoria, hasa kwa mizigo kule, lakini kwa abiria na mizigo, kwa sababu hii itakuwa inabeba abiria 1200 na tani 400 za mizigo. Hii ni tani 400, ni almost nusu ya block train moja. Kwa block train ya sasa hivi ya mita gauge ni tani 800. Kwa hiyo block train nusu nzima inaondoka. Kwa hiyo haya ni matayarisho ya sasa kupokea improved meter gauge, lakini upcoming standard gauge pamoja na ile meli ambayo itaendelea ukarabati. Na kwenye ukumbi tutaambia pale pia mipango ambayo tunayo katika kuwekeza zaidi kwenye meli za mizigo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kabla sijachosha sana hapa, ninaomba kwa ruhusa yako sasa, baada ya maelezo machache ya overview, tupate detailed explanation technically kutoka kwa wataalamu. Hapa nilikuwa naomba uanze Engineer Vibaya.
Nashukuru sana mkurugenzi mkuu wa shirika letu Marine Resources Company. Nashukuru sana mwenyekiti wa kamati kwa kututembelea na nashukuru waheshimiwa wote wabunge wote waliotutembelea. Kwa kifupi, nataka kuwapitisha technical upande wa meli ya MV Mwanza. Mimi nitajikita baada ya kushusha ile February 12 tuliposhusha meli ndio nitajikita kuanzia pale kuelezea. Baada ya meli kushushwa, tumeendelea na kazi za accommodation, tumefanya insulation na paneling na kazi za umeme na engine shafting. Najua kwenye meli alignment ya engine unaanzia kwenye propeller, tunakuja kwenye gearbox, ndio tunaenda kwenye engine.
Kwa pale mahali panatakiwa umakini mkubwa, kwa sababu ukiwa na slide tu change pale kunatokea vibration, kwa hiyo utakosa kupata ile seaworthiness ya meli ambayo tunaitaka. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwenye kazi ya kwenye shaft mpaka kuja kwenye gearbox imekamilika. Kwa hiyo tumebakiza kufanya coupling na kwenye engine ili tayari tuingie kwenye commissioning stage. Stage nyingine ambayo tunaendelea nayo ni ya umeme, cable pulling. Unajua block la kwanza likiisha, kwa sababu cable zina associate kutoka chini mpaka block la juu kabisa. Kwa hiyo tumeanza block la chini, tumeenda two floors, hiyo second floor, tunaendelea kwenda juu. Na installation ya mashine zote, main generator zote mbili na emergency generator ambayo iko juu, zote installation ishakamilika, na equipment zote za mooring equipment, mooring facility mbele na nyuma kwa ajili ya kushusha nanga hapa mbele na nyuma, na mooring kwa ajili ya kufunga meli zote na zenyewe ziko intact, zishafungwa. Kwa ujumla upande wa machinery kwenye meli zote ziko on site. Kilichobaki sasa hivi ndio accommodation, tunasubiria mambo ya furniture ambayo tunategemea mwezi Mei zitaingia hapa kwa ajili ya furniture, na tunatarajia pia hata bridge console nayo iingie mwezi Mei, ule mtambo wa kuendeshea ndio tunatarajia uingie. Zaidi ya hapo, nilipenda kwamba uingie kwa ndani ya meli uweze kujiona kwa macho hivi tulivyovisema, mvione vitu na kazi inayoendelea mpaka sasa hivi. Karibuni sana. Sasa hivi kazi inayoendelea kama tunavyoona ni panel tunasema, kwa sababu ikifika kwenye ile finishing yake hatutaona haya mabomba, itakuwa yote panel inapita, hatutaona haya mabomba. Kwa hiyo panel ndio wameanza sasa hivi, hii lower deck wameanza kufanya panel, wanaendelea na upper deck, wanaendelea kufanya panel. Imeanza kwenye wall side, bado tuna hii roof side watakuja kufanya panel baada ya kumalizia hizo wiring, kwa sababu kuna cable za communication kule juu, ndio maana inabidi waenda kwa makini kule ubavuni tayari. Hizi bomba kubwa hizi ni kwa ajili ya AC system, na zenyewe outlet yake bado hazijafika, tunasubiria ikija outlet yake ije ifunge
Ongeza sauti kidogo, ongeza sauti. Ongeza sauti.
Nasema panel, tumeshaanza panel kwa hapa sasa hivi panel kama mnavyoona, kama meli nzima muonekano utakuwa ni kama panel meli nzima. Hapa chini patakuwa na deck covering material itakuwepo. Hizi pini mnazoona ni sehemu za kufunga vitu, itakuwa na deck covering material. Ile eneo ni eneo la kukaa wale economy class. Kwa hiyo panel itapita yote zote na
Kwa hiyo hata huku chini kwenye economy itakuwa na AC.
kote ni AC.
Hamna mambo ya kufungua kioo.
Hamna.
Unasikia? Hamna kufungua kioo ndani.
Kwa hiyo material ya chuma nayo yote ni Kenya.
Material ya chuma yote yametoka Korea.
Chuma plate yote iliyokuja imetoka Korea. Hiyo ndio sasa tuna haja kama alivyosema mwenyekiti Kigoma, tuna haja ya kuangalia possibility ya kutumia chuma chetu cha Shinyanga na Mchuchuma, kwa sababu hii shipbuilding kwetu inaweza ikawa big industry hivi ambayo tunaendelea kujenga capacity. Sasa hii tani 3500 yote imetoka Korea.
Ni thamani ya shilingi ngapi?
Naam?
Thamani yake.
Kwa sababu hii meli ni thamani yake ni chuma hii 60% ya meli hii ni chuma.
Ano hiyo chuma.
Chuma kabisa. 60% of the cost. Kwa sababu ya item kubwa yenye gharama ni engine, ambazo engine ni dola milioni 2 tu moja. Kwa hiyo kilichobaki chote ni chuma. Navigation set sio, navigation set is about a million. Kwa hiyo kingine chote kilichobaki ni piping, chuma ambazo zote ni chuma hii.
Chuma cha aina mbili, chuma cha aina mbili ni chuma cha aina mbili. Meli nyingi tunajenga kwa mild steel, ndo common, ndo material ambayo iko cheap, ambayo iko inakuwa friendly kidogo na maji, lakini lazima uitreat. Lakini sio kama nilivyosema engineer hapa kwamba hizi sio chuma, ingine ni pipe, ingine ni aluminium. Kwa kadri unavyokwenda juu, chuma kinazidi kuwa chepesi kupunguza weight ya meli. Kwa hiyo ni combination ya material. Chuma ambayo ni mild steel, mostly ni mild steel ambayo imepewa mwili mzima.
Ambayo ni hicho chuma ambacho kinatakiwa processing tofauti tofauti.
Ambacho kinatoa kutoka. Kule walifanya pre-cutting tu kama nilivyosema na
VIP.
Na VIP.
Kwa hiyo bado inaendelea ule console kama nilivyowaambia, kusogea hapa haijafika ile mashine ya control bado ipo njiani, wanasaidia stima umeme.
Hiyo itakuwa fixed wapi?
Kwa ina maana hii tunaweza itakuwa na modi mbili. Hapa chini naweza kwa chini akamanuva captain hapo. Na remote control na itakuwa na captain yuko hapa. Itakuwa na left wing na right wing kwa ajili ya kumanuva kama anataka kufunga upande huu au upande huu. Hii na engine zile mbili main engine na mbele kuna bow thruster inasaidia kufunga pale, kufunga gari, kusaidia meli ambayo haina zimekuja mpaka isaidiwe na naweza kumove wenyewe bila kutegemea kwa maana naweza kufunga wenyewe kusaidiwa na engine iliyoko nyuma ya bow thruster.
Kwa hiyo connection zote za engine kule tayari ishaundwa. Kuja huku ndio bado unasubiria ikija ndio wanamalizia ile connection. Kwa hiyo ndio maana uta kazi inaenda, unaweza kuona kama inaenda slow, lakini inaenda kwa uhakika. Inafanyia inspection kuhakikisha kwamba kila kitu kinapoenda kinaenda nyepesi. Brush hapo hapa. Kwa hiyo ina maana sisi tunakuwa makini kila step lazima tuipitie tu verify, na wao wanachukua ushirikiano kwa sababu ndio tunafanya hivi makusudi, kwa sababu dakika za mwisho mtu asikusahau. Kwa hiyo unaweza kusahau kitu kikaja kuleta madhara, wameshamaliza muda wao, ikawa shida kwetu. Mwenyekiti, naomba niulize swali kidogo tu. Expectation ya speed yake nautical mile ngapi kwa saa? Nautical mile 14 kwa saa. Kwa saa. Nautical mile. Na tumechagua hiyo kwamba hiyo ndio cruising. Sasa kuna maximum speed na cruising. Tunachukua cruising hiyo kwa ajili ya economic. Economic. Lakini ukitaka uende 16 knot the maximum speed. Lakini sasa hiyo hatuipendelee sana kwa sababu ya economy. Kwa sababu unapo the more you apply power the consumption energy. Kwa hiyo tunachukua kama economy speed. Tunatarajia na tunaangalia maximum life tunaendelea service ya engine ni miaka 25. Au service kama ikiwa imeangaliwa vizuri kuanzia oil yake, cooling system na kila kitu. Tutashuka chini tuone na engine ilipo na mechanics ya
Ile iko sawa, iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Kwamba huko juu hawapo wametokea. Sasa hapo ndo
Ready?
Yaani nini? Hizo inaonekana channel gani unajua? Wewe piga piga cheni, piga piga cheni tu hapo jamaa aendelee.
Hata nikipiga wanawapigia kelele huko.
Hawapo, wameshatoka.
Watu wameshatoka bro. Hadi si kuongea.
Piga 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 piga. Piga cheni.
Piga cheni. Mimi naona ni pambo. Nikiwapigia
Sasa utaiba wazo langu hilo kwani nimekupa zuri.
akili mwana.
Mbona sasa hivi tunasubiri? Tulia hapa hapa.
Kwanza inatosha hapo.
Wewe utakaje kwanza?
Nataka niweke hapo. Ile tunaenda kuiweka kwa ndani chini hapo.
Unaona sasa hivi? Ah, unaenda sasa hapa.
Na sinipu na ilazo sawa.
Tulia hapa.
Yaani hapa nimepanyosha kwa sababu
Sema hapa kuwapata.
Tunaenda engine room.
Kaka.
Umeenda hapo mwenyekiti?
Kama tulianzia kwenye chelezi.
W D N W. Tushike.
Brand new zote zimekuja zifanyia installation. Wakati wa installation hizi install, wakati wanajenga skuli block za chini wakachimba wakaziweka hizi, ndio wakaendelea na kupandisha block kwa sababu ya ukubwa wa hii moja ile ina tani 37. Kwa hiyo wenye kuingiza hapa, ina maana ilipoingizwa ndio wakafunga sasa. Na ndio hata kwenye documentation kwamba tunategemea life span ya miaka 25 tufanye service ya hii. Kwa hiyo ina mchoro wa kuicompile ili watu watakao kuwepo engineer wakati wanaenda kufanya service wajue kama kuna mahali pa kuitolea, wanaweza kuitoa wafanye service na kurudisha. Sasa wakati either watoe waweke kwenye main tank hapo au iko nao baharini. Kwa hiyo bado kuna tunayo na design kwa ajili ya namna ya service baada ya miaka 25 au itumike
Tengeneza documentary ya hii meli tangu inaanza.
Documentary imeshaanza kutengenezwa toka inaanza, imeshaanza kucompile watu wa habari
Ile ambayo pengine tangu kule kwenye kampuni yenyewe namna itakavyokuwa
namna itakavyotoka.
Yeah.
Ndio hiyo tuna sasa hivi tuko kwenye kuiandaa
Sasa documentary ya mwisho.
animation ya email, ya animation ya email ipo, ipo wanatuonyesha pale display
Namna ambavyo
namna itakavyokuwa na namna itakavyokuwa, hata vyumba vitu vitakavyokuwa.
Wakati mkianza hiyo picha mnaweza kucompile kutengeneza pekee inaanza kwa ya kwanza hii.
Kuna yenyewe ipo kwenye toka mwanzo mpaka inaanza ile na element za full line zote mpaka za launching zote wana compile.
Hicho michomeko 1 2 3 mpaka 6 ni nini?
Hizi ni cylinder.
Cylinder. Na generator za hapa zina kVA ngapi?
Hii KVA 850.
850. Kwa hiyo umeme unaotumika sasa hivi hapa unatoka
Au
Shop hapo ni
shop.
kitu niongezee engineer, ulimuuliza swali vizuri kwamba documentary, kwa sababu mmewekeza 6 milioni hii tumewekeza kwenye miradi yote, documentary za kutosha. Hata chereza alipokuwa anasema mkurugenzi pale, toka tunachimba udongo tunakilia site yote imewekwa. Wanaposema kwamba milioni 30 tumechimba kina mita 4.7 kushindilia mawe. Kwamba nataka kujenga daraja kutoka Kigogo kwenda Bandari. Jinsi za mawe zilizokuwa pale, lakini imetengeneza ambacho ndio kimetumika kujenga meli na kwa documentary is well arranged.
Kila la heri. Kazi njema.
Potea.
Kwa nini umepotea?
Bana we.
Bwana ni rahisi sana.
Ese.
Anaitwa chief officer. Sasa ndio anakaa anaangalia mzigo, anapanga mzigo huku, anapanga mzigo kulia, anaangalia kwenye ile pendulum, anaangalia imelalia wapi, anajati mzigo. Lakini hii sasa hii imetengenezwa zaidi.